Nafanya kazi ya kuenda kuchukua maiti ile imezikwa, tunazitoa chini, tunazileta, saa zingine tunazikulanga pia.
Maiti.
Maiti tulikuwa tunazikula kabisa. Yeah. So hizo ndo vitu walikuwa wananifanyisha. Nililishwa hizo nyama kwa hiyo miezi 7 hadi nikachanganyikiwa. Nikachanganyikiwa kabisa hadi sikuwa najitambua. Pia ilikuwa tukishatoa hiyo maiti pale chini, kuna sehemu za mwili pia huwa zilikuwa zinakatwa, zinatolewa. Kama maini, matiti, hii sehemu ya kiume ya mwanamume, zote hadi manywele pia. Hizo ndo zilikuwa zinatumika sana sana kwa kuroga watoto wengine, labda kama mwanafunzi tuseme kuna mwenye anakuanga ana perform vizuri shuleni. So hizo vitu ndo zinatumikanga kuharibu. Zinaharibu kabisa, yani huyo mtoto hadi hakuna kenye atasikia kwa shule. Na mimi ndo nilikuwa natumika kufanya hiyo biashara. Of course wakati mwingine huwa na miss, but nashindwa vile nitafikia. Yeah, sababu huku Nairobi sina connection yoyote. Unaona? Na siwezi enda kufanya hiyo mambo peke yangu. Lazima nahitaji wale wakubwa wenye wamekaa kwa game kwa muda mrefu. Ambapo wengi wetu walichomwa, unaona? Na siwezi nenda nyumbani kwenda kutafutana na hiyo group. Labda pia nitachoma sababu tulionekana. Yeah.
Nakuelewa.
Kabisa.
Sasa juu labda hapa kuna mtu anatazama mtu wenyu labda mahali ataona hii video.
Yeah.
Unafikiria ataona atasemaje? Labda kuna mtu wenyu labda alikufanga, ataona labda ulichangia ama unaona?
I think hata shosho yangu alikufa. Najua wanafikiria nimehusika kufanya hayo.
Walikuwa wanajua unahusika na hizo mazangaumbwa?
Juu nilipoteanga hiyo miezi yote hiyo. Na hiyo mwaka tu ndo shosho yangu akakufa. So I think huwa wanafikiria nimehusika connection pia. So kile nitawaambia kama kuna mwenye ananitazama kwa saa hii. So sijui ni msamaha upi nitaomba hadi nisamehewe. Sijui kabisa. Lakini niwaambie tu tulihusika. Na si kwa mapenzi yangu. Ni kusukumiwa, nilisukumiwa. Mungu tu labda ndo atakuja kuamua kesi yangu itakuwa vipi. Lakini kwa wanadamu saa hii najua wakinipata labda ni kunichoma tu. Kuna story nyingine.
Sasa juu kuna mtu anaona hii video na labda angependa kukusupport in one way or the other. Unaweza taka kusaidia aje?
Sana sana siwezi taka msaada wa pesa. Kile na fight nao kwanza ni deliverance. Kama kuna muombi, niseme tu muombi ama pastor mkubwa kabisa. Mwenye anaona kabisa kabisa anaweza niombea hizo vitu spirit zitoke ndani yangu. Nitashukuru sana. Nita appreciate kabisa, angalau pia ndo nipate nafasi ya kufanya mambo yangu. Yeah.
Nakupata.
Kabisa.
Sasa na ulijuana aje na huyu jamaa ambaye anajulikana kama Usufuche?
Osufuche niseme tumepatana kwa mochari. Yeah.
So mko mmefanya naye huko shughuli ya?
Unaona after nimekimbia nyumbani, nimekuja Nairobi nikajificha mahali. Nikiishi tu kwa marafiki. Hadi si eti ni watu nilikuwa najua. Nimewachwa tu hapa Country Pass. Toka hapo ndo nitafute njia venye nitasurvive hii Nairobi. Nimekaa hapo sana kubeba hizi vitu watu wanabebea mwingine, kama nataka kubebewa mandizi, waru, hizo mamizigo tu. Nimezibeba kwa mgongo sana sababu sikuwa na connection vile nitapata mkokoteni ama kale ka wheelbarrow wanasukuma nazo. So ilinipea kibarua kigumu, lakini ilibidi nifanye sababu nahitaji, nataka pesa pia nahitaji kukula. Until wakati moja nikakuja nikapatana na grupu nyingine, wakanijoin kwa hii grupu ya mikokoteni. So ikawa hiyo ndio biashara tunaifanya pale Gikomba. Kufanya hiyo kubeba mizigo hivyo hivyo. Hadi nilikaa hapo sana almost one year na.
Hapo sasa ndo nilikujanga nikaamua kutafuta kazi nyingine ya maana kuliko hiyo. So nikipita pita pale mtandaoni Facebook, kuna kuanga na jobs zina advertisiwa pale. So mimi niliamua kuulizia kazi. Kuclick hiyo link ikanipeleka hapo ndani niweke namba na vitu za ID, maswali tu kidogo. Nikaandika venye ilitaka na nika submit. So chini ya siku 3 ndo nilipata kupigiwa simu. Nikaambiwa unataka job? Ya, kuna kazi iko hapo utaifanya? Nikamwambia nitaifanya sababu nahitaji job. Alikuwa ni mwanamume. So alifanya arrangement vile tutapatana ili anipeleke job. Yeah. So wakati tumepatana, kazi ameniambia, hajaniambia kazi yenyewe ni ipi, lakini ameniambia kazi ipo na nafasi iko, mshahara ni 600 kwa siku. Nikamwambia ni pesa mzuri. Kama si kitu ya kuchoka sana, iko sawa. So same same day ndo nikapelekwa job. So nikafanya hapo, nilipelekwa direct kwa mochari hapa tu Nairobi. Nikaingizwa ndani, hata sikujua ni mochari juu nimeingia na mlango ya nyuma. Lakini sasa after nimeingia ndani, ndo nikapata manzee nimeletwa kwa maiti.
Reaction yako ilikuwaje?
Haikuwa kitu ya kunishtua sababu nimezoea kudeal na maiti.
Yo, kwa ile story ya wachawi.
Mimi yeah, nilifurahia tu sababu niliona zile vitu most nimedeal nazo ndo ziko hapo. So haikuwa ni kitu ya kunishtua mimi. Lakini sasa upande nilipangwa ni upande wa kuosha hizo maiti, kutibu isinuke. Hiyo ndo mostly nilikuwa nafanya, kuzinyoa pia. Hiyo ndo kazi.
Kunyoa?
Yes, unajua mtu akikufa manywele inamea haraka kuliko vile unaishi. Ukikufa tu hata kama umenyolewa kipara, chini ya siku 3 manywele iko nyingi.
Ah, sikujua.
Hivyo ndo inaendanga. So hapo ndo nimefanya sana. Sana sana. Tumekuwa tukiosha hizo maiti, hiyo maji pia ilikuwa ni dawa. Hiyo maji nimeuza sana hiyo maji ya kuosha maiti.
Dawa ya nini? Unauzia nani?
Watu wa mahoteli, iko na kazi nyingi sana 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 kwa biashara. Najua maji ni uchawi mwingine kali sana. Hiyo maji ukipata tu hivi na kama kuna biashara, I think biashara itaenda mbele. So maji
So kuna watu walikuwa wanakujia hiyo maji ama?
Kama kawaida si wanajua inapatikana hapo.
Mnaipackage ama inafanyikaje?
Unaona tukiosha maiti, si eti tunaweka chini ama wapi, kuna sink na maji ni ya kumwagika. So tukiosha hapa, hiyo maji kuna mahali inaingia. Chini yake kuna ndoo hapo hivyo. Hiyo ndoo ndo tunasanya nayo hiyo maji sasa. Kwa siku kama leo kuna maiti imekujiwa, hiyo maji hivyo hivyo. Juu kuna wale wakubwa wangu, unajua pale sikuwa mkubwa, kuna huyu amenipeleka. Yeye hakuwa anafanya hapo ndani. Yeye kazi yake ni kutafuta watu wa kufanya na kudeliver zile vitu zinahitajika huku nje kutoka kwa maiti. Sana sana kama hayo maji sasa. Maji imekuwa ikisafirishwa kwa watu wanatengenezanga pusa. Pusa. Hiyo maji ikipikwa na pusa, ukunywe tu hivi. Hiyo boma hutawahi toka.
So unakuwa mlevi forever.
Mlevi. Yaani utakuwa unakunywa busa kwa hiyo boma. Hautafikiria kama kuna mahali ingine kunapikwa hiyo busa. Mnakunywa kabisa.
Lakini sasa hiyo iko na mauchawi ama?
Ni uchawi. Vitu zote, unaona uchawi vitu, hii mauchawi yote na uganga. Hizo madawa zinapatikananga kwa maiti ya mwanadamu. Yeah. Mtu ukishakufa bado kuna kazi. Sie tumeisha tu hivyo. Hata before ukujiwe na watu wa kwenyu, kuna vitu huwa tunang'oa kwa mwili wako kwanza ndo iende. Haiwezi enda hivyo hivyo.
Hizo ni kama nini sasa?
Ya kwanza ni kama hiyo maini. Maini huwa tunazichukuanga. Tunazitoa, kidney tunatoanga, ubongo tunatoanga.
Maziwa ya mwanamke, unajua mwanamke akishakufa bado maziwa iko kwa matiti. Hiyo bado tunachukuanga. Sperms, hii sperms ya mwanamume tunachukuanga. Na hizo hadi manywele vile nimekwambia. Hizo zote zinachukuliwanga. Na hizo ndio zinafanyanga kazi huku nje.
Zinauzwa sasa ama?
Inauza pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana. Kama
So ukisema ni pesa mingi sana inamaanisha ni kama matajiri sana ndio hukujia wanaweza ku afford ama?
Obvious watu wanakujia ni matajiri. Ndio wanakujanga mostly. Yeah. Tuanze na ya maji nishakwambia. Tukuje kwa hii maziwa ya mwanamke. Before ukujiwe, unaona venye siku zinaenda huwa inajitengeneza, sababu nimekwambia mtu ukishakufa kuna vitu huwa zinajitengeneza haraka kwa mwili. Kama manywele, hiyo maziwa, hizo ndo sana sana. So kila siku nilikuwa nakamua. Kama kuna wanawake kama ni sita kwa hiyo mojari, huwa nazifinya daily. Kila siku nafinya kwa vikombe na sipaka. Jioni huwa zinakujiwa. Mtu tu unaona ameingia na Prado, napewa mzigo na anaenda. Mimi ananiachia kitu kidogo. Yeah. Kitu kidogo ya kitu ya macho tu kidogo. So maziwa ilikuwa inatumika pia ilikuwa inaenda kwa mahoteli. Sasa hiyo maziwa unaiwekanga kwa chakula. Unaweka tu kiasi, si eti ni nyingi, kidogo tu. Unapika nayo. Ama kama uweki unaweza, unaona hii maji ya kupanguza nyumba, ndio unafungua biashara yako asubuhi, wewe una mop. Kama si ya kumopiwa unafagia. So hiyo maji unaiweka kwa hiyo maziwa unaweka kwa maji yako. Alafu ndo unafagia nyumba yako nayo. Ama una mop nayo. So huwa inafuruta makastoma.